Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo. Naam, tuko saa 12 hivi saa za Afrika ya Kati. Najua tumekosa kurusha matangazo kwa siku mbili hivi, ni majira saa 12 ya lakini tunaendeleza. Ni mikakati tu ndugu zangu, tutakuwa tunaelewana. Sometimes tunaelewa hali gisi hiko ili tuweze kwenda vizuri. So ili kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town, DJ P Rajabu Akili Kabonga, ambaye nikurushia haya matangazo, na moja kwa moja tusikilize hizi hapa kutoka maeneo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndugu Akili Kabonga Rajabu, nitaka nikueleze kwamba huyu jamaa 99% ou bien 99% vitu yenye anasema ni ya uongo, ni vya uongo sana. Hawa jamaa ni Wanyarwanda na tunawajua kama ni Wanyarwanda. Kulikuwaga nani recensement moja kubwa, ilikuwa recensement Zaire mzima. Hawa wajamaa walikuwaga écartés juu walikuwa Wanyarwanda, walikuwa écartés mwile recensement. Hakuna hata Munyarwanda moja jamaa mwenye alipitaka kuhiyo recensement, na kila mwenye alikuwa anapita kuile recensement alikuwa anapewa certificat, alikuwa anapewa kipapie kimoja cha utambulisho kuonesha kama yeye ni Zaïrois na alipita mwili recensement. Sasa kwa upande wa Wanyarwanda hao hawakuweza kupita hata na kumasomo kwa tulikuwa tunasoma, wao walikuwa wanasoma kama Wanyarwanda, sisi tulikuwa tunasoma Wakongomani, wao walikuwa ni Wanyarwanda. Hayo yenye anatapatapa kusema kwamba walikuwa walikujaga Kongo avant 59 ilikuwa ni uongo. Walikuja wanakimbia vita toka kwao Rwanda, wakaja Kongo. Sasa ile unajua kuna Kongo ilikuwa depuis zamani ilikuwa pays hospitalier, na kufatana na gisi tulikuwa sie wote colonisés na ile pays moja ya Belgique, balikuwa na ile faveur ya kupewa makazi, walitumika mafasi ya mingi sana kwa makazi, walisombwa wengine kuletwa ng'ambo za Malikasi kwenda kutumika makazi ya nani sijui ya majekamini kule na mambo mengine, hata na ufugaji wa magombe waliweza kuwa miongoni mwa watu wenye walikuwa wanafuga magombe. Hawakuwa na ng'ombe, walikuja njo kuchungiana ng'ombe. Ayo yenye anasema yeye anafanya ana contredire ng'ombe wao hawakuwa na ng'ombe, waliletwa kuja kuchunga ng'ombe za wazungu, sio kwamba walikuwa wanaishi wakiwa na ng'ombe, uongo. Sasa wale wazungu wale pale palikuja ka indépendance pale, si wale wazungu wakarudi. Wakati wanarudi wanatoka juu situation kuwa mzuri, wakati indépendance wazungu, hata kama mimi sikuwepo, ila hiyo yenyewe nasema ni ukweli, wazungu wote walikimbia, walitoka wakarudi kwao. Nadhani tulizaliwa tunaona tunakuta magari za wazungu na maindustries zao au maindustries zao za mafabrication ya vitu tofauti zilikuwa zingaliki pale, na gari zao waliziachaga wakakimbia.
Juu kila kitu cha wazungu kilikuwa atake. Sasa kwa hiyo kufatana na gisi wao walikuwa wachunga ng'ombe, zile ng'ombe wakazibakiana, ila ng'ombe hapo kabla hazikukuwa zao, ndio jambo gisi lilikuwa, ila palikuwa panapewa tena wale wengine walikuwa mapleni, walikuwa wanapewa mang'ombe kama vile zawadi ya kusema waanzie pale kapitali. Takuta familia kama ni watu ngapi, wanapewa ng'ombe moja. Ndio gisi habari ilivyokuwa hivyo. Mambo mengi anasema sema hiyo jamaa ni mwongo sana. Tena inafaa mjue ya kwamba hawa jamaa kila masiku kila miaka wanafanyaga marenio ya kutafuta kukreye hadisi yenye haijawahi kuexiste, haijawahi kuexiste. Wako wanaicreate, wanatafuta sasa kuingiza kabisa ndani ya hadisi za Kongo, lakini kama tunafuatilia mzuri, tukiangalia hakuna kabisa yenye inajiconcorde na mambo yenye sisi tunajua. Hawa jamaa tunawajua kama vile Wanyarwanda, na ni wengi sana, na tulikuwa nao wajirani na tulikuwa tunawaita Wanyarwanda, hata na majeshi wengine wenye walikuwa wa Kinyarwanda tulikuwa tunawaita Wanyarwanda. Nasikia hawa jamaa ni uongo sana. Hizo habari zenye wanasema sema hizo ni habari za uongo. Tuna mambo mengi sana tunajua. Huyo jamaa à peu près na 9,9% ya mambo yenye anasema ni ya uongo.
Salamu aleko ndugu zetu Uislamu. Bwana Yesu asifiwe kwenye Wakristo. Ndugu zetu Wakongomani wazalendo popote mulipo, tunasema mjambo. Naamini muko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na wenye walisha enda mbele za haki, Mungu awawezeshe na wafungulie njia, awaweke mahali pema. Na sisi tuko salama, tunashukuru Mungu. Ndugu zetu Wakongomani wazalendo, nadhani yeyote alisikiliza hii information ya asubuhi ya Bwana Baraka TV, mzalendo wetu mzee wangu Wasuma aliitia asubuhi asubuhi mapema sana. Yeyote mkongomani mwenye aliisikiliza afungue masikio aisikilize vizuri. Nadhani Wanyamurenge wanatoa masiri zao sasa, gisi walianzaka, na tutaenda tunazijua polepole pole. Na nilisemaka tangu mbele, tutawatambua kwa matendo yao. Munasikia huyu bwana anasema kama habana pa kwenda, maana yake vita wataendelea wanapiga mpaka kieleweke. Anasema gisi walitoaka Mobutu, gisi walitoa Habyarimana na njo politike zao hizo, kisha wao wanavamia ile nchi inakuwa yao. Hao watu hawana mahali pa kukaa, na njo maana tunawaita watoka Misri, Ngotanyi. Si unasikia yeye mwenyewe anajiita Mangotanyi. Lengo lao mpaka wanahakikisha lifikake mwisho tu.
Jambo jambo, Papa Rajabu, munalamuka, habari za huko? Tunashukuru kwa info ya asubuhi leo tarehe 30 za mwezi huu wa kwanza ambazo umeturushia kabisa. Ila neno moja ambalo nimesikia ule ndugu wa Kinyamurenga ambaye amesema gisi walikuwa wanaingizwa ndani ya kijeshi cha Rwanda sababu zao. Kuna neno lingine ambalo ameangusha linanionyesha kama Mnyarwanda anatuonaka sawa sie hatuna akili ya kuchambua maneno yenye wanasema. Ha?
Yeye anasema wao ni Wakongomani wenyewe wanawekwa ndani ya makaa kunivo ya Rwanda, lakini kwabo ni Kongo. Kama kwabo ni Kongo, kwa nini akubali kuchukua silaha kuliko akae kama vile mkaaji, atulie fasi moja, akubali kuongozwa na wananchi, akubali kukaa kama vile mwananchi? Ile neno yenye ameangusha kusema kwamba kama hawatawakubali bataendelea kupigana. Anawaza, anaambia miti, anaambia ng'ombe, anaambia mambuzi. Ile kiburi yenye wanakuwaka nayo njo yenye kwe na bamaliza na njo yenye tabamalizia tu, hata bakuye mara mia ni Banyarwanda. Hakuna lugha ya Kinyarwanda yenye nakuwaka Mkongo. Tukome na sie tukienda Rwanda, tuko Wakongomani, lugha yetu ni Kikongomani na hatuwezi badili lugha. Mimi niko Uganda, siwezi badili lugha ya Kikongomani. Tunasema Kikongomani hapa Uganda. Tunaweza jifunza lugha za huku kama vile Kiingereza, kama vile Kiganda, lakini tuko Wakongomani halisi twenye tumetoka Kongo na tunajua kama kwetu ni Kongo. Ehe. Sasa kama ninaipenda Kongo, nijifunze kijeshi cha Uganda kwa ajili ya kukosesha Kongo amani? Jibu inakatala, jibu inakatala. Walikuwa kule Minembwe kama wafugaji, eh? Kama wafugaji ndio vile walikuwa Minembwe na wakawakubali, na hakuna mwenye aliwapiga vita. Lakini wakati wanatafuta njia ya kwenda kuvamia gouvernement, nao wapate rais wa kuongoza taifa, nao watafute njo waongoze inchi, waikamate kwa kingufu. Pale njo walibuni namba. Inafaa watu bakuwe wanajielewa, ha? Anasema kwa kiburi, kwete ni Kongo, na bakikatala batoto yetu bangali batapigana. Effectif yabo haina yapata ya Bakongomani. Hata bauwe bauwe bauwe, balishaua mamilioni na mamilioni, lakini wengine bako wanazaliwa na mpaka leo. Basikuwe banasema maneno ya kiburi, aseme njo batutishie, njo tukubali kama tusipo baingiza batatutishie. Haiko mzuri. Bakuwe na akili ya umutu wa kuomba huruma, anaombaka huruma, anashuka anasema, wandugu, tulipita kinyume na tulitembea kinyume, tukadanganywa na Rwanda na kwetu ni Kongo. Pale njo tunaweza basikie meile ya kusema basipokubali batarudiaka na batapiganaka na watoto yao batapiganaka. Okay, sawa. Banawaza sie tuko tunazala nguruwe wala miti. Ile kiburi bataikula. Na neno lingine Rajabu, mie nilisema na jana, sijue kama ulikontrol ma message zenye nilituma. Neno lingine inafaa Minembwe ibakie chini ya uongozi wa serikali, batie kituo cha jeshi pale, mafunzo ya kijeshi pale, kusionekane tena raia wa Kinyamulenge iko pale, benye banajiita Banyamulenge na ni Banyarwanda, basionekane pale, babapeleke mikoa ya mbali. Equateur iko, Kasai iko, Kananga iko, ha? Bababebe mikoa ya mbali, babasambarishe mukila mkoa, babapatie mapori, batawale kule kule, me basibaikalishe tena mu Babembe, hapana, basibaikalishe mule, tunakatala. Mie siko Mubembe, niko Muhavu, niko Waijwi, lakini tunaona zile njama za kuikala fasi moya, famille 100 banaikala banasema lugha moya tu pale pale, ni binaleta mchoko ndani ya nchi yetu, binaleta mchoko. Njo kusema bajikaze sana, bajikaze sana, batoshe bale bandugu mwa ile milima, babatoshe mwa ile milima balikuwa banafanyizia mo mapolitiki.
Ile makomine walikuwa wanatafuta batie pale, baisambarishe kabisa, batie kituo ya jeshi pale, kama vile walifanyaka Mushaki, balifanyaka Rumangabo, njo vile bafanye pale. Mambo ya kutia kabila pale hapana, haisikuwe ile jine izimike, izimike na bafulero basikuwe pale, batie nani kituo cha jeshi pale, batie masomo ya kijeshi pale, bakuwa wanajifunzia ko kijeshi, inaweza kuwa mzuri zaidi. Asante Papa Rajabu, tunashukuru na Mungu akubariki, akutie nguvu mchana wa leo. Pia mubariki mama ambaye anakupigia chakula pale nyumbani, kwa sababu mama ndiye anatuma nguvu zako zinaendelea kukua. Asante sana.
Huyu Munyamulenge, huyu jamaa unamupitisha hapa muradio, chenye iko anasema ni kibaya sana, kinakasirikisha, kinakasirikisha, ni kitu cha kulumiza sana. Munajua jinsi aba batusi benye beko hapo hapo huko kwetu ifo iko muka anasema kama yeye iko muka eske hii vitu vyenye unapitisha tunasikia raha. Leo niko refugee, nimezaliwa depuis kuzaliwa kwangu siyaikalaka Mukongo mimi depuis kuzaliwa kwangu na siyapataka nationalité inje, siyapataka nationalité huko inje, niko refugee mpaka sasa, ninaanza kuzeeka, niko refugee. Musikuwe munatutilia maradio mavitu vya hivyo, pardon sana, mutusamee. Munaona ni vitu vyenye merci sana na kushukuru kwanza. Kuna saa tunasikiaga tunakuaga tunasikiliza maradio zenu tunakuaga ni matatizo kusikia radio zenu, ni buchungu sana. Musione Tshisekedi iko hapo na iko naambia kama iko anasema kama ni refugee. Last time nilibatumia message ya kusema haba watu ni kufafanua mtusi mwenye anatoka Rwanda leo na mtusi mwenye alikuwa iko munani mu Kongo. Unaona, sio kusema kuzaliwa kwa mtu. Tumezaliwa nje, watoto bangu bamezaliwa nje, lakini abaitwi banani ba South Africa, ni Bakongomani. Munaona hii vitu vinakuwaka ni binaluma sana. Musikuwe munatuwekea vitu vya hivi, pardon. Ni mzuri munafanya vitu vya hivi. Nilikuwa nafikiri kama uko ndugu yangu, nasikia hata na radio naiheshimia, nitakuwa naisikia, lakini kuna kitu chenye Mwenyezi Mungu amenionyesha leo. Ah, Mungu wangu, hii vitu vyenye umetia leo mo radio ni vitamu sana. Iko kwabo Rwanda balilimba Uvira tombe leo tunakuwa tunabaita ni bakongomani tena, tunababembeleza mukitu gani? Mukitu gani? Ne? Tunababembeleza mukitu gani? Omwe tununua hata nationalité za inje. Kuitwa Kongo ni bugonjwa, ni upumbavu. Kuitwa Kongo ni upumbavu. Tunazeekea inje kwenye haiko kwetu, kwenye batu beko banatuita ba étranger. Vraiment benye si balikuya beko baliletwa naoni kusema tubapatie sehemu baikale, sio kuikala yeye awe akuye kuwa national, awe nationalité ya Kongo. Kuko sehemu, kuko mutu mwenye anaitwaga mu batu beba manani makabila zezi zinakuwaka zinaisha mkongomani, kuna kuwaka mutusi mkongomani. Musitulete maajabu bwana. Na mi nani hii nani yangu muniwekee nayo, munatuona sisi bapumbavu. E bwana, tuko baimbwa kweli. Imbwa inakutafutia mboga, inaukamatia nyama inje, inakuletea, mwisho unaipiga yenyewe, ndio yenyewe itakula mifupa. Hata na mifupa yenyewe kuna saa utaipatia, utaenda Kuitupa itaenda kutafuta mumana poubelle, ndio penye itaenda kuchukua ile mifupa yenye na kuna nini. Munyarwanda Mtusi, Munyarwanda, Munyarwanda, acha bwana. Munajua mateso yenye tulikuwa tunapata Burundi wakati walikuwa Batusi walikuwa beko Burundi, tulikuwa tunafanya nini? Kazi gani zetu tulikuwa tunafanya sisi? Hiyo Rwanda wakati Mtusi alikuwaka Rwanda zamani, ukisikia histoire wakati ya Banyarwanda zamani ava, acha bwana, munatuwekea vitu vya hivi. Hii voice umetia leo ya huyu Mnyarwanda, e bwana, utusamee kabisa.